Anajitahidi sana kuweza kuyatunza, ni heshima yake. Kila mwanadamu anajitahidi kuweza kutunza heshima yake, na ya kwamba Uislamu umeelekeza na pia Uislamu ukatoa tahadhari kwa mtu ambaye anayejaribu kuharibu heshima ya mtu yeyote. Mwanadamu abaki katika heshima ambayo Mwenyezi Mungu alikushampa, na kila mwanadamu anapenda aheshimiwe. Kinyume cha kuheshimiwa ni kudharauliwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake amekataza kabisa Muislamu kumdharau Muislamu mwenzake au kumvunjia heshima yake, kufanya jambo lolote ambalo linalopelekea heshima ya mtu kupunguka. Na Mwenyezi Mungu alipoleta sheria, miongoni mwa maqasidu ash-sharia, miongoni mwa makusudio ya Mwenyezi Mungu kuleta sheria zake katika ulimwengu huu ni kuchunga cheo cha mwanadamu, yaani kuchunga heshima. Ndio maana kukawekwa sheria, ukimvunjia mwenzako cheo chake, heshima yake, basi kumewekwa punishment fulani, kumewekwa adhabu au taratibu fulani zitakazochukuliwa kwa mtu yule aliyevunja heshima ya mtu. Kwa hiyo mwanadamu anapenda aheshimiwe, mpaka watu wapo wanaitwa waheshimiwa, wapo watu wanaitwa waheshimiwa, ingawa waheshimiwa ni kila mwanadamu, sio watu mahususi kwamba hao ndio waheshimiwa na sisi ndio wadharauliwa. La, kila mmoja awe ni mheshimiwa. Al-ihtiram, unaona. Na tafiti zinaeleza, wale wachambuzi wanasema heshima inajengwa na mojawapo ya vitu vitano hivi. Huenda heshima ulionayo wewe hapo, nyambuko lake au chimbuko lake ni mojawapo katika haya mambo matano, haitoki nje ya hayo. Kuna huyu hapa anaheshimiwa kwa sababu bisababi najaihi wa tafawuqihi wa bimaharatihi wa biamalihi wa bimalihi. Mtu anaweza akaheshimiwa kwa sababu ya mafanikio yake, ni mtu aliyefanikiwa, ima labda ana mali, ni watu wakamheshimu kutokamana na mali aliyonayo. Kwa hiyo ile mali imemjengea heshima hii, au labda kwa kazi aliyonayo fulani, bana si mwenzetu, ana kazi fulani, kwa sababu ile kazi imemjengea heshima. Au bitijaratihi alwasia, au labda ni mwanabiashara mkubwa, kwa hiyo ile biashara yake imemjengea heshima. Watu wakimwendea wanamuinamia au bana wewe ingia bila viatu, ingia na viatu. Kama mmoja alikuwa ameandika, tafuta pesa Ili ukienda sehemu unajua wewe na viatu. Kuna wengine wanakatazwa usiingie na. Kwa hivyo almuhimu, huenda heshima ya mtu ikawa ilijengeka kutokamana na mafanikio yake ya kikazi aliyonayo, ni mfanyabiashara mkubwa au ni mkulima mkubwa na ni mfugaji mkubwa, kwa hivyo anaheshimiwa kutokamana na mafanikio yake, au labda bimaharatihi, katika labda ana kipaji, labda ni mwimbaji mwenye kipaji au ni mchezaji mpira sana. Kwa hiyo kile kipaji chake kimempatia heshima. Kwa mfano Ronaldo akija hapa, sizo heshima tunazoziona zinazofanywa kwako nini? Ni tabia, ni kwa sababu ya kipaji alichonacho. Mwimbaji fulani, ukisikia mwimbaji fulani amekuja hapa, kila mmoja anatamani amuone. Nini? Ni maharati, ni kutokamana na kipaji chake alichonacho. Kwa hivyo sehemu ya kwanza, mtu anaweza akapata heshima kutokamana na mafanikio yake ya kikazi, ya kisenti, ya kimichezo vile, amefanikiwa katika michezo. Unaona, hiyo hata akipita hapa, unaona watu wanamsalimia, wanamheshimu, kila mmoja ataka apige picha naye, ataka amsalimie. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo inachachusha, inatia chaka, inazidisha heshima ya mtu. Tafiti inaonyesha hivi. Sehemu ya pili ambayo inampatia mtu heshima, unaweza ukapata heshima yako bisababi riasati, ni kwa sababu ya uongozi wako. Wewe unapokuwa ni mkubwa fulani, basi kwa sababu ya ule ukubwa, unaona ile ya kwanza tumesema mtu anaweza akaheshimiwa kutokamana na mafanikio yake, lakini kumbe tafiti inasema haya mafanikio yakiisha, mali zako zikaisha, senti zako zikaisha, sijui fani yako ulikuwa nayo unapenda ikaisha, basi ile heshima nayo huwa inaishanga, unabaki wewe tu vile vile. Kwa ile heshima uliheshimiwa tu kwa sababu ya pesa. Sasa hivi wewe hauna pesa, uliheshimiwa tu kutokamana kwamba wewe una kipaji, kipaji kishaisha. Kwa hiyo ile heshima huwa inaishana hivi. Sehemu ya pili ya mtu anaweza akapata heshima yake ni anapokuwa ni kiongozi. Mtu anaweza kuheshimiwa kwa sababu tu ya ule utawala, uongozi alionao, ni meneja, ni headmaster, ni rais, ni waziri huyu. Kwa hiyo kutokamana kile cheo, kwa hiyo anapopita sehemu watu wanamsimamia, anapigiwa saluti. Kwa sababu gani anapigiwa sauti? Kwa sababu ya kile cheo. Kwa hiyo wakasema heshima hii inaweza ikaondoka wakati wowote, pindi tu kile cheo kinapokuisha, heshima yako hutopigiwa tena saluti. Mbona sasa ni kwa sababu pale ulikupigia saluti na tulikuwa tunakuibukia unapopita, kwa sababu wewe ulikuwa kadhaa. Nadhani tufahamiana. Hivyo heshima ya mtu inaweza ikajengwa na cheo alichonacho. Tunaona leo mheshimiwa rais, mheshimiwa waziri, mheshimiwa fulani, kinatajwa kile cheo. Kwa hiyo heshima yao imejengeka kwa cheo alichonacho. Kwa hiyo ukitaka kuheshimiwa, tafuta kuwa ni mwenye cheo, watakuheshimu. Thalithan, Sehemu ya tatu, mtu anaweza akaheshimiwa bisababi khuluqihi, kwa sababu ya tabia yake. Wewe unapokuwa na tabia nzuri katika jamii, basi watu watakuwa hawana sababu ya kukuheshimu, watakuheshimu. Ndio maana utaona labda jambo likasema, kama ni fulani bana hawezi kufanya hivi, fulani bana vile ninavyojua hawezi kufanya hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliyekuwa na tabia nzuri katika jamii. Kwa hiyo ile tabia imejenga heshima yake. Wewe ukitaka kuvunja heshima yako, fanya tabia mbaya, utadharaulika. Kwa hiyo kuna watu wameheshimiwa kwa sababu ya tabia walizo nazo, na hii inaweza ikaondoka heshima hii pale tu tabia yako itakapoharibika, watu tena hawatakuheshimu tena. Lakini sehemu ya nne ambayo pia tafiti inaonyesha inajenga heshima ni mtu ambaye anayeshuhudiana na mtu mashuhuri, inaweza ikakujengea heshima. Kutembea na mtu mashuhuri, ili kutembea na mtu mwenye heshima, basi wewe pia unaweza ukaheshimiwa kwa sababu ya wewe kuwa pamoja na mtu mwenye heshima. Kama vile tunavyosema, ukitembea na mtu muovu, na wewe pia utachukuliwa muovu. Ukawa pamoja na watu mabaradhuli, na wewe pia utachukuliwa mabaradhuli. Lakini ukienda katika sehemu za heshima heshima, nawe pia utaheshimiwa. Unaona, watu kama hawa ndio wale unawaona wanapomuona kiongozi wanapigia kimbia nao wapige picha naye, kisha anaweka katika sehemu ili naye aonekane, kumbe wewe bana si wenzetu bana, watembea na fulani, tunakupatia heshima. Unaona, kwa hiyo ile hali ya kusuhubiana na mtu mwenye heshima huenda pia ikakujengea wewe kuwa na heshima. Watu watakapokuwa walikuona fulani bana alikuwa amekaa pembezoni mwa rais, kwa hiyo ukipita hapa mtaani, yule si mwenzetu yule, ukaribia na kwa hiyo unapata japo heshima fulani. Na lengine ambalo ni sehemu ya tano, sa'yuka litahwini ahwali nnas wa musaadatihim, ni ile hali ya kwenda mbio kuwasaidia watu na kuwaondoshea, kumbadilishia mtu hali yake ya kimaisha kwa kumsaidia. Kwa hivyo kule kumsaidia na kutoa misaada kwa jamii pindi wanapokuwa wanahitaji, basi wewe utajenga heshima yako, yule uliyemsaidia atakuheshimu. Ndio maana kuna kauli ya Kiarabu ilikuwa inasema, ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wasaidie watu utamiliki nyoyo zao, wasaidie watu basi utaweza kuwamiliki. Anayekusaidia amekufanya kuwa mtumwa, wewe utakuwa mtumwa wake. Kwa pindi atakapokuwa anakuambia basi fanya hivi, utafanya kwa sababu amekusaidia, na wewe utakuwa unajiona uko chini yake, lazima utamheshimu. Kwa hivyo mtu anaweza akapata heshima, watu wakamheshimu, fulani amekuja na anasaidia katika kijiji hichi, si kiongozi, sio nini, lakini ni mtu anapenda kusaidia sana. Kwa hiyo watu wananyenyekea kwake na wanampatia heshima. Kwa hivyo tafiti zinaonyesha haya ndiyo mambo matano yanayojenga heshima ya mtu.
Na inaweza yakikosekana haya, basi mwanadamu anaweza akadharauliwa na mwanadamu mwenzake. Mbali na hivyo, kuna mambo ambayo wanachuoni wameeleza yanayosababisha kuvunja heshima yako. Yaani unaweza kusababisha heshima yako ikapungua kwa watu au ikatoweka kabisa, usiheshimiwe tena. Kuna mambo ambayo Muislamu anatakiwa awe makini nayo. Haya ndiyo yanayovunja heshima yako kwa watu. Tutayataja kama walivyoeleza wanachuoni. Haya ni mambo yanayovunja heshima yako. Yaani tahadhari na mambo haya, kuwa makini yasije yakusababishia wewe ukapomoka katika heshima katika macho ya watu. La kwanza, jambo ambalo linaweza kusababisha heshima yako ikapungua kwa watu, ukuonekana ni mtu usiyekuwa na maana yoyote, alkhiana. Alkhiana ni kufanya khiana. Unapokuwa unafanya khiana kisha baadaye hiyo khiana ikajulikana, ni yule fulani ambaye tulikuwa ile heshima yako mbona inashuka sasa. Mimi bana nilikuwa namuona ni mtu wa maana, lakini kwangu tena hana maana yoyote. Tulimwamini sisi, kwa sababu alkhiana dhiddu al-amana, khiana ni kinyume cha uaminifu. Watu wamekuaminisha, wamekuamini, wakakupatia kitu fulani, wewe ndio utunze, mara ikapatikana kumbe kuna udanganyifu fulani wa ufanya huo, wewe fanya, lakini itakapojulikana ile heshima yako kidogo, kama si kuisha, basi itapunguka. Kwa mfano labda imamu anaweza kuwa ameaminiwa, ni mtu mwaminifu, amewekwa yeye ni imamu, ni ustadhi, ni shekhe, watu wanamwamini, bana yule ni shekhe wetu, yule ni fulani wetu. Lakini ikaja ikapatikana huyo imamu, huyo ustadhi, huyo shekhe na mke wa watu, basi heshima tena inabomoka. Yule si yule shekhe, yule si yule, kumbe mashehe wa siku hizi uaminifu ushaisha. Tulikuwa tuangalie. Kwa hiyo heshima yake inabomoka kwa sababu ya khiana. Labda ameaminiwa, yeye ndio mkusanyaji wa pesa, anakusanya pesa. Bana huyu tunamuona ndio kama shehe kidogo mcha Mungu, wacha tumpe ashikilie senti hizi. Mara inakuja inapatikana amefikisha zile pesa, akiambia pesa ziko wapi? Zilikuwa hivi na hivi. Basi uaminifu umeisha na ile heshima pia inaisha, inapunguka. Bana fulani tena simwamini kwa sababu khiana aliyoifanya. Ya pili ambayo inaweza kukosesha heshima, suul khuluq, ni wewe kuwa na tabia mbaya. Wewe unapokuwa umebadilika kitabia, fulani bana tulikuheshimu, lakini saa hii ile tabia alionayo sikuheshimu tena. Kwa hiyo suul khuluq yuslibu al-ihtiram, tabia mbaya inaondosha heshima. La tatu, kathratul kalam, kuzungumza sana. Wewe ni perepere sana. Hii perepere huwa inakuvunjia heshima yako, heshima yako ina. Ndio maana walikuwa wanasema ya kwamba unapoenda sehemu ugenini, nchi geni au sehemu yoyote ambayo hujulikani, wewe nyamaza, kuwa kimya, watu watakuheshimu.
Vaa smart, kuwa mkimya. Annasu yahtarimuna, watu
Heshima yako
itavunjwa pindi tu utakapozungumza. Wakati mshairi anasema wa kam min samitin laka mujibu ziyadatuhu au nuksanu fi takallumi, ni wangapi ambao wewe ukashangazwa nao wanapokuwa wamenyamaza, lakini utawajua ya kwamba ni wa kuheshimiwa au wa kutoheshimiwa pale
watakapozungumza.
Wewe kuwa mkimya, utalinda heshima yako, lakini heshima yako itazidi au kupunguka pale utakapokuwa wewe ni kweli kweli. Ukizungumza heshima inajulikana, huyu wa kuwekwa hapa. Kwa mfano, mwanachuoni mmoja aitwa Abu Hanifa rahimahullah an-Nu'man, alikuwa yuko msikitini anatoa darsa kama kawaida yake. Alikuwa ni shehe mkubwa kwenye madhahabu ya Al-Hanafia. Alipokuwa
Anatoa darsa yake kwa wanafunzi
darasani msikitini, halaka yake, alikuwa amenyoosha miguu yake. Akaingia bwana mmoja alikuwa amevaa joho na kilemba. Katika mandhari inaonyesha kwamba ni kama mwanachuoni mkubwa hivi kumliko yeye. Abu Hanifa alipomuona ya kwamba kuna mtu ameingia, si mtu wa kawaida huyu, atakuwa ni mwanachuoni mkubwa kuliko, akajenga heshima. Unajua ule muonekano wako wa mavazi na vile ulivyojenga pia kunajalisha katika mambo ya kiheshima. Sasa Abu Hanifa alikuwa amenyoosha miguu kipindi kile anafundisha, akakuja miguu yake kwa kufanya heshima, mwanachuoni mkubwa ameingia hapa huyu. Kwa hiyo akaja yule bwana akakaa katika halaka ile, ikawa anasikiza kwa makini, na Abu Hanifa anafanya heshima yake. Kwa hiyo anatoa darsa akijua inasikizwa na mwanachuoni mkubwa, amekuja miguu. Darsa ilipoisha, yule bwana yule aliingia na ndevu, joho, kilemba. Kwa shekhe, nilikuwa nauliza swali, akawa anauliza swali la kutawadha. Nilikuwa nauliza ukitaka kutawadha huwa unaanza wapi? Huwa unaanza itakana mtu aanze mikono au uso? Abu Hanifa akasema alana yahiqu bi Abi Hanifa an yamuta rijlaihi. Hivi sasa ninastahili mimi kunyoosha miguu yangu. Nilikuwa nakuona mwanachuoni mkubwa, kumbe ni kama tu hawa. Kwa hivyo tukio hili linaonyesha ya kwamba yule bwana alijulikana cheo chake pale
alipozungumza tu, nilikuwa nakuona
mwanachuoni mkubwa, kumbe katika hawa hawa, yaani mimi kujitaabisha akanyosha miguu. Kwa hiyo lau kama hangezungumza akanyamaza, ingejengwa heshima. Ndio maana unaambiwa wewe ukienda ugenini sehemu yoyote, hebu jaribu kuwa kimya, watu watakuheshimu, utajenga ihtiramu. Lakini ukiwa sasa pere pere pere,
watu watajua
watakuweka wapi? Kwa hivyo ndio maana wakasema kathratul kalam yuqallilu qimataka amama nas, kuzungumza sana basi heshima yako pia huwa inapungua. Hebu jaribu pia kuwa mkimya mkimya wakati mwingine.
La tatu, amalu al-atfal, ni mtu ambaye anaheshimiwa lakini anafanya vitendo vya kitoto. Unaona, unapofanya vitendo vya kitoto utoto, basi heshima yako pia inapunguka. Ndio maana Waarabu zamani walikuwa wasema yule anayecheza cheza na mtoto sana huwa pia heshima yake inapunguka. Hebu jitie uzimani, watoto hatukatai mudaabatul atfal, hakuna ubaya kucheza, lakini isiwe ndio furaha ile bana na kuhesabu kama mtoto ana tabia za kitoto. Kwa hivyo kukuwa na watoto sana watakurithisha
Tabia za kitoto,
kwa wewe utaonekana kwa jamii ni kama mtu ambaye hajakomaa kiakili. Kwa hiyo kule kufanya vitendo vya kitoto utoto pia vinakuvunjia heshima, ambapo unaweza kuwa umekaa katika sehemu yenye heshima, mara unaonekana wewe unafanya kitu ambacho ni kama cha utoto hivi. Kwa hiyo ile heshima yako ina. Lengine wakasema kathratul
kufanya mizaa
wapende.
istihzai, utajivunjia heshima.
Kuna watu wengine hawapendi
Kudhihakiwa au kufanyiwa mzaha, nilikuwa nafanya mzaha.
mzaha, unaweza ukavuliwa heshima. Mbona wafanya hivi wakati mimi nilikuwa ni mzaha? Mimi sitaki mzaha hapa. Unaona, almizaha, mzaha haukatazwi katika dini endapo utakuwa ni mzaha wa kiukweli, yaani ni mzaha wa kiukweli, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia yake pia alikuwa ni mumazi, alikuwa akifanya mzaha, lakini mzaha wake wa kiukweli, sio mizaha yetu siku hizi ya kiuongo ya kudanganyana, anafanyia tu mzaha, huo unapata dhambi. Lakini mizaha ya Mtume dhahiri yake inaonekana ni mzaha, lakini ni kweli. Aliwahi kuja bwana mmoja akamwambia, huyu bwana, huyu mzee anakuja, ya Rasulullah, nilikuwa nakuuliza sisi wazee tutaingia peponi?
Swali hilo
Sisi wazee tutaingia peponi? Mtume akamwambia, kutoka hapa wazee hawaingii peponi. Gani alikwambia wazee waingie peponi? Wazee hamtoingia, wazee hawaingii peponi. Kwa hiyo yule bwana akaondoka amekasirika, lakini kana yumazihu, alikuwa anamfanyia mzaha. Mtume akamwita, alipoona yule bwana amekasirika, njoo bwana, nakusudia hivi ya kwamba watu wanapoingia, wewe siku ya Kiyama utabadilishwa, hautoingia ukiwa mzee hivi, utakuwa kijana. Kwa hiyo watu wanaingia peponi
watakuwa inna, kama ni wanawake inna
ansha'nahunna insha Allah atawabadilisha. Watu hawaingii kama wakiwa wazee hivi, watabadilishwa umbile lao, wanaingia wakiwa na umri wa makamu, urban atraba, urban atraba, wakiwa na rika sawa, yaani si wazee. Kwa hiyo simaanishi kwamba wewe mzee haingii peponi, yaani wewe kama utaingia peponi utabadilishwa umbile lako. So ni mzaha, lakini kwa kiukweli mtu anaweza mbona mtania, mbona ilikuwa ni hivi au kaambia ni kweli wazee hawaingii peponi, kwa sababu peponi watu hawaingii wakiwa wazee, wanabadilishwa. Lakini sasa wewe itakapokuwa bidhaa yako ya kuvunjia mtu heshima mbele ya watu, au alikuwa anakutania ilikuwa sasa wewe kabla tumizaa kuwa na mizaha mingi itashusha heshima yako. Lengine wakasema ihtiqaru nas wa adamu ihtiramihim, ni ile hali ya kuwadharau watu na kutoheshimu
na wewe kutojiheshimu.
Hili pia litateremsha heshima yako.
Wale uliowadharau hawatakuheshimu tena. Ndio maana Uislamu ukakataza kudharau mtu. Bihasbi mri'in min asharri an yahqira akhahu. Mtume asema yamtosha mtu ni mwenye shari kumdharau mwenzako. Wewe unapomdharau mwenzako, wewe ni mtu mwenye shari. Katika mafundisho ya Mtume kuwafundisha kina mama asema, ya ayuha nisa la yahqiranna jaratan li jaratiha walau bikhubzati shati, enyi wanawake wa Kiislamu, mwanamke asidharau jirani wake hata kama atamletea zawadi ya kwato ya mbuzi. Bana, leo umepika mbuzi, bana wewe ndio umeishiria kwato, tunakuletea supu ya kwato. Usimdharau, usimdharau hata kwa kwato za mbuzi. Mbaa wale unamchecha wale sio na unawadharau kwa kile walichonacho. Ndio sema nyinyi majirani wanawake, msiwadharau majirani wenzenu, hata kama kitu walichokuletea kitu duni, ikawa nyinyi mmezoea kula chakula vizuri, yeye angalau pia akakuletea, usidharau. Kwa mambo ya kudharau yamekatazwa katika dini, na mtu anapofanya hivyo basi pia
Anajivunjia heshima kwa watu.
yeye mwenyewe ajiheshimu, sababu heshima inaanza kwako. Jiheshimu na watu watakuheshimu. Lakini wewe ikiwa utawavunjia watu heshima zao, alafu unatarajiwa kuheshimiwa, kalla wabala, haiwezekani hilo. Kwa hivyo mambo yanayoharibu heshima ya mtu ni ile hali ya huyo mtu kuwadharau wenzake na kutoheshimu. Lingine alkibru,
Ni mtu kuwa na majivuno.
sidhani mwenye kiburi huwa anaheshimiwaga, bali watu wanadharau. Sababu yeye anajaribu kujikuza, kwa sababu kiburi ni ile hali ya kujikuza, unajiona wewe ndio uko juu, wenzako wako chini, kwa kuwatukana, kuwadharau. Basi mambo haya yanakuharibia heshima, alkibri, ambapo Uislamu umekataza tabia hii. Mtume alipoulizwa kiburi ni nini, akasema batrul haq wa ghamtu nas, ni kukataa haki na kuwadharau watu. Hiyo ndio maana ya kiburi. Jambo lingine ambalo linashusha heshima yako ni kathratul mas'ala wa ikhbari nas shadaidaka, ile hali ya kuombaomba sana na kuambia watu shida zako. Hebu jaribu wakati mwingine pia kustahimili. Wewe unapokuwa unataja shida zako, shida zako au utadharauliwa, mtu hana maana hiyo. Ndio mtu hupenda kuficha aibu yake, ficha shida zako, jiweke katika hali ya muonekano. Na hivi ndivyo Uislamu na kueleza, yaani kwamba hata kama kweli umekuwa ni maskini, ndio sasa uvae pia uonekane mbele ya watu fulani maskini. Ama Uislamu unahamasisha kuficha umaskini wako, ficha umaskini wako, sababu ya kutosha ni shida hiyo, alafu sasa kule kudhihirisha ni shida nyingine ya pili. Ukiona katika Qur'ani Allah sema lilfuqarai, sadaka wapewe mafukara, alladhina la yasaluna nnasa ilhafa, ambao hawapendi kuombaomba. Katika surati Al-Baqara, wapewe mafukara ambao la yasaluna nnasa ilhafa, watu ambao hawaombi ilhafa, vile kila naomba mimi hapa mwenzenu, nyumba nimefungiwa mwenzenu, sijana siku ya tano mwenzenu hivi. Sasa mtu huyu anatoa maji ya uso wake, na hii tabia ikimkolea haitamuondoka yeye, itakuwa na jinsi kuombaomba. Sasa Allah anatuambia wasaidieni wale ambao la yasaluna nnasa ilhafa yahsabuhum ljahilu aghniya, asiyejua hali yao hudhani kwamba ni matajiri. Mina taaffuf, Allah sema mina taaffuf, kutokamana na kujifichaficha, Wanajistiri aibu zao. Ukimwangalia utadhani aghnia, utadhani tajiri, kumbe maskini anaficha ule umaskini wake. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe hivyo. Hii itachangia kulinda pia heshima. Kwa hiyo utapata mtu mashallah, nyumbani kwake hana chochote, ni maskini, lakini kutokamana na mavazi aliyonayo unaweza ukamjengea heshima, kumbe maskini hata ajabu. Kwa hiyo ni ile nguo yake amepiga pasi vizuri, akaitia na manukato, achana nywele vizuri. Yahsabuhu ljahilu aghniya, jahili huwadhani kwamba ni tajiri, bila taakul, kwa sababu ameficha umaskini wake, na hii itajengea heshima. Taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao kweli kwamba ni wahitaji kuweza kuwasaidia. Hawa ndio wakusaidiwa. Naitwa qani, mtu aliyekinai vilivyomo katika mikono ya watu. Mimi bana kweli na shida, lakini haiwezi ikanipelekea kwenda kujidhalilisha mbele ya watu kuombaomba. Unaona, hata ina kujidhalilisha. Unaona, kuna watu hulka yao kweli ni kweli ni mhitaji, hata kwa kwenda mimi nisimame msikitini pale, ni kweli na siwezi, lakini wenzako wanaweza sema kata kuwa unge wa jiji, yaani amua kufanya lolote angalau uso uwe kamili, kata kuwa unge wa jiji, yaani jaribie heshima yako, lakini upate. Kwa watu wapo tayari uso wa maji ya uso wao yaondoke, sababu wasema mtu aliye na mazoea ya kuombaomba uso wake una yale maji ya uso, ya nuru ya uso inaondoka, nuru ile ya uso inaondoka, uso wake unakuwa mkakamavu, kwa sababu anakula majasho ya watu, na haya majasho ya watu hayakuishi mahali. Ushachangiwa ukapewa, kesho unaenda msikiti mwingine. Kwa hiyo unajihisi wewe wa kuzunguka, na wapo wengi. Kwa hiyo mtu kama huyu ukikutana naye njiani, ni nadra sana wewe kuweza kumheshimu, sababu kule kuomba kwake kulikwisha mweka chini yako, kwamba huyu yuko chini yako. Kwa hiyo Muislamu ajaribu kupunguza masala kuombaomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi, yule atakayekuwa akiomba omba, unajua kuna kuomba na kuomba omba. Kuomba ni mara moja, hapa jirani nilikuwa naomba chumvi, na jirani nilikuwa naomba kijinga cha moto, lakini kuna mtu amefanya ni mazoea, yaani kipato chake ni cha kuombaomba. Huyu ndiye anayezungumziwa na Mtume ya kwamba siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa skeleton, yaani hana nyama za mifupa, hana nyama usoni, jifuku. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume, yaani hawa ombaomba walikuwepo pia zama za Mtume. Alikuja siku ya kwanza akaomba, Mtume akampa. Siku ya pili akaja, na inasemekana ilikuwa yeye anahudhuria darasa zile, kumbe anahudhuria kwa malengo yake, kwa sababu wakati mwingine Mtume anatoa darasa, anakuja tajiri fulani au mtu fulani, anaambia Rasulullah, hii ni sadaka yangu. Mtume anaiweka pale kando, kumbe yule bwana anaziangalia, anasubiri baada ya darasa, ya Rasulullah, ndugu zangu, hii siku ya tatu hii jana, wapo watu siku tatu wa jana sasa kwa amekufa, lakini watu wanaamua kusema hata uongo. Mtume na akasichukua anampa. Na siku nyingine tena anakuja darasa, sina darasa sadaka ile, anakuja ya Rasulullah, ile jana ulinipa nashukuru ulinipa, lakini sasa kuna hivi na hivi. Mtume akimwangalia na ndugu zake akamuuliza, kwani nyumbani wewe una kitu gani cha thamani? Hebu niambie, nyumbani kwako una kitu gani? Sema kule nyumbani Sufuria na hii na hii na kadhaa, hata ya vile vitu vya ndani ya nyumba. Hebu fanya hivi, kaniletee sufuria moja ulionayo. Akaenda akaleta sufuria. Sufuria yenyewe thamani yake ilikuwa ni kama dinari 2, sorry, dirhamu 2, kama shilingi 20 ya zamani, dinari dirhamu 2. Mtume akainua chombo kile chombo, masahaba walikuwepo pale waliobakia. Nilikuwa na jamani, nauza, ni nani atakayenunua chombo hichi zaidi ya dirhamu 2? Labda akasema 4 au 3. Nani atakayenunua hichi chombo? Sahaba mmoja akasema mimi nitanunua kwa dirhamu 5. Wacha mimi yenyewe ni ya thamani, mimi nitanunua kwa 5. Akauza sufuria sufuria watu ya yule bwana. Angalia vile Mtume anataka kumfundisha jambo, akapata zile. Kwa hiyo Mtume akaletewa dirhamu 5 zile, akatoa dirhamu 2, akawa amezipigia mahesabu. Wewe bwana, sikiza, chukua hizi dirhamu 2 ukanunue shoka, kanunue shoka ile chuma ya kukatia kuni, shoka, mimi nitakutengenezea mpini, lile gogo lake mimi nitakutengenezea, lakini nenda kanunue shoka. Alafu wayatabaka laka thalathata dananir dirahim, kisha zitakuwa zimebakia dirhamu 3. Hizi mbili kanunue chakula, hizi mbili kanunue chakula, alafu hii moja weka kama akiba. Unaona, yule bwana akaenda akanunua soko. Mtume ikawa ashatengenezea mpini, akaingiza sasa, sita, ondoka hapa, nenda vizuri, kakate kuni, hazikatazwi, kakate miti chanja, kata, ukipeleka
Sokoni ukauze, nataka
nikuone baada ya mwezi uje hapa.
unielezee matokeo ya kazi yako.
Yule bwana akaenda akafanya hivi, kata kuni, kaenda akauza, kuuza, akapata pesa. Na baada
Mwezi akaja,
ya alhamdulillah, kwisha shida zimeisha. Sasa hii yaani mimi ndio wakusaidia watu sasa. Kisha Mtume akawageukia masahaba akawaambia, bi an yahtatiba ahadukum nusbatan ala dhahrihi khairun lahu min an yas'ala an-nas fayu'tiyahu au yamna'uhu. Ni afadhali mmoja wenu akateme kuni, akatafute kuni abebe katika mgongo wake akauze, ni afadhali kuliko kuombaomba kwa watu, ima atapewa au atanyimwa. Hivi ndivyo ilivyo. Mtume anatoa katika masala. Ni kama vile mwalimu wetu mmoja alikuwa anatuambia, Mchina mmoja alipata mama Afrika ya kwamba Wachina wanaaminika ni watu wagumu, hawatoi senti. Bana, mimi na shida nini? Mchina akamwambia una shida? Twende nikakuonyeshe shida inaondoka wapi. Akaenda dukani yule Mchina akanunua ndoano au nyavu ile ya kuvulia samaki, twende baharini. Akampa naye ndoano, wakaenda baharini rusha. Asubuhi ya mapema alikuwa wanavua samaki, ile anavua wakiweka kapuni, avua wakiweka kapuni. Yule Mchina akaondoka, twende soko, twende tukauze. Wakaenda wakauza, wakapata pesa. Mchina akaziweka pesa zote mfukoni, akamwambia achukua hii ndoano, fanya hivi, fanya vile tulikuwa tunafanya, jitume.
acha mambo ya kutegemea watu.
Kwa hiyo masala ni kama hivi, kumsaidia mtu ni hivyo, lakini eti kumsaidia kila siku Hiyo bado ndio unamzoesha, endelea, tuko sisi tutakusaidia. Kwa hiyo Uislamu unakataza kathratul masala, kuomba kupo, lakini isiwe ni kathra. Tumeambiwa wa amma saila fala tanhar, yule anayekuomba usimkaribie, na kama hauna wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmatin faqul lahum qawlan maysura, kama hauna zungumza nao maneno mazuri, usiwakaribie pia, imekatazwa. Kwa hiyo qawlan maysura ni kutafutia njia mbadala, kama saizi na hivi jaribu kwa fulani, au fanya hivi na hivi, uende ukafanikiwa. Unaona, kuna watu wengine ustadi bana, nilikuwa naomba, yaani mtu anakuja na anaomba sana kwako mpaka inabidi wewe kumpatia mawazo, bali wewe waonaje, labda mimi nikununulie trei moja ya mayai shilingi 450 ukaichemshe shilingi 450, haya mayai ukazungusha, yaani moja ni shilingi 20 ikiwa iko, lakini sasa utakapo ni 30, yai moja ni shilingi 30, na hii trei moja ina mayai 30. Kwa hiyo 30 mara 30 ngapi?
600 mara 20 na mara
Mara 30, 30 mara 30
900.
900, si ndio? Wewe umenunua trei ile 440, 440. Ukizungusha trei moja tu ya mayai umejiingizia shilingi 900, 900 imani, na ni moja tu. Sasa pesa hii 900 ambayo utakuwa unaingiza kila siku, labda ukitoa moja kwa mwezi utakuwa umetengeneza pesa nzuri, lakini mtu anahitaji, anachagua kuombaomba, lakini unaambia afanye hivi, mimi nitakupa 440, 450, nitakununulia hayo mayai na trei na ndoo tutakuwekea na wewe kuzungusha tu, alafu na faida ni yako. Yakiisha unatoa 400, unatoa nyingine, hivi utajikuza badala ya kuzunguka kuombaomba mpaka lini? Unaona? Kwa hivyo Uislamu unahamasisha swala la kumsaidia mtu, lakini vizuri zaidi kumpatia njia ya kuweza kumwonyeshea shida yake. Lingine linaloweza kukuondoshea heshima yako, atakhasumu fi taam, ni kugombania chakula, kugombania mlo. Umeenda karabuni wewe na heshima zako, mara unapatikana wewe huko katika watu wanagombana no fulani, hata fulani bana mlo mlo ni wa fulani. Kwa hivyo ile heshima, ukienda sehemu ukaona watu wanagombana nyama sijui, hebu jiondoshe hapo. Na kwa bahati mbaya siku hizi kuna watu tayari wana simu, wanaweza wakakuchukua kwa kuweka mtandaoni, na wewe shehe wewe vile vile. Kwa hivyo jaribu kulinda heshima yako wakati unapoona sehemu pana vurugu ya mlo, hiyo ndio sehemu pia ya kupotea heshima, paondoke. Juzi wakati wa Idi nilipigiwa simu sana bana, kuna ng'ombe huko slota kule, wewe na tukutuku au sijui nini, kuna ng'ombe huko, kila msikiti umewekewa ng'ombe, kuna ng'ombe takriban 400 kutoka Uturuki sijui, na uje na 1000 kwa sababu kuwalipa wale waliochinja na kuchuna. Kwa hiyo nilipoenda siku hiyo Idi ya mwanzo, Idi mosi ile saa nne saa nne hapo nikapata umma walikwisha tangulia. Kuna umma tangulia, umma watu wamejaa, ni kama feri tatu, watu wamejaa. Sasa hiyo sehemu yenyewe kwenye geti kupita ni kazi, watu misukusuku, watu hapo hapo, sio eti nyama za gawanywa bado hapo. Sasa ipatikane mtu mwenye heshima fulani, naye yuko katika huko, kuna wanawake huko wa vijana. Unaona, mimi nisimama kando, kwa bahati nzuri palikuwepo na bwana mmoja pale ndio Amesimama na wale maskara, yule ndio ustadhi pisheni pisheni kabisa, lakini nilipoingia kule ndani pia pana watu roho zinawatoka, ikawa kuna mtoto watu wazozana pale sijui nini nini, kuanzia saa 4 mpaka elekea saa 7. Nikasema jamani, raha sasa. Hata Chief Kadhi alikuwa amekuja, yuko pale, tulikuwa na yeye pale, hata heshima yake ile watu hawako, watu wamemzunguka hivi, watu wanashughulika na mambo ya nyama, hata hawakumsikiza. Unaona, baadaye niliamua kutoka na hakuna chochote kilichopatikana. Sasa sehemu kama hizi ni sehemu za kuvutia heshima. Kama una heshima yako, hebu jaribu kujiweka kando, hata mambo ya kujii. Kwa hivyo tafiti inaonyesha hivyo, sehemu ya tahasumu, kugombania vyakula, pia ni sehemu ambayo inaweza ikakuvutia heshima yako. Na pia ajizu an qadai deni, kushindwa kulipa deni, kushindwa kulipa deni kunaweza kukavutia heshima yako. Ukaona gari linakuja kusoma, vitu vyako vinapigwa mnada, wale wanaokuja wamekuvunjia heshima, yaani huna maana tena kwako. Kwa hiyo ndio maana kuchukua deni ambalo wewe utashindwa kulipa litakuvunjia heshima. Bana, mimi nilikupa, nilikuheshimu bana, nikakupe sasa hivi unanipeleka hivi, heshima yako itaisha. Na pia
Wakasema lengine, tarku nasa
yataduna, kuacha watu wakuzoee sana. Watu wanapokuwa wamekuzoea sana, wewe hutaonekana una maana kwao. Hebu jaribu kuacha watu wasikuzoee sana, wameeleza hivi. Na pia usiwache watu wakakujua undani wako sana, yaani mtu anao akawa anakujua undani na nje vile ulivyo, kwa sababu wewe umeeleza kila kitu, basi wewe utakuwa hauna heshima, utadharaulika. Ni kama vile wewe unapochukua kitabu ukakisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kile kitabu utakuwa hauna haja nacho tena, au ukachukua gazeti ukalisoma mwanzo mpaka,
utakuwa na morali tena, wacha
nirudie tena ndio kwisha. Hili nalijua kuanzia utango hadi ukoko, nalijua vizuri. Kwa jaribu kuficha baadhi ya mambo yako, yaani usiwe wewe mwazi mpaka watu wakakujua dosari zako, upungufu wako. Unaona, kwa hiyo wakasema hivi, kwa hiyo kuacha watu wakuzoee sana. Ndio maana wakasema mwanafamilia unayeishi naye, mwanafamilia unayeishi naye karibu na mwanafamilia anayeishi mbali usiyemzoea, wanapokuja kwako, huyu wa kawaida akija kwako hata umwandalii chochote, lakini yule aliyetoka Nairobi, hakuna shangazi zangu moja toka Nairobi anakuja leo, kwa nyumba itafagiliwa, utaandaliwa, utasaidiwa kwa heshima. Alafu kuna shangazi yako huyu jirani anakuja sasa. Kwa nini huyu wa karibu hafanyii maandalizi na heshima wakati yule wa mbali anafanyiwa? Kwa sababu yule wa mbali hakuna mazoea, hujamzoea. Lakini huyu na ndugu naishi naye, ushazoeana naye, mnaweza mkakwaruzana na heshima yenu ikakuwa, lakini yule wa mbali anapokuja heshima huwa inajengeka. Ndio maana Imamu Ali karamallahu wajha alikuwa akisema, muru dhawil qurba
an yatazawaru
wala yatajawaru, waamrisheni wanafamilia watembeleane, lakini wasijiraniane. Usikae na jirani mkazoeana, mkishazoeana ile heshima inaisha. Yaani mtu kakaa naye kadhaa anakuwa kama mtu wa kawaida, kama vile wanandoa siku ile ya mwanzo wakija nyumbani, kila mmoja anamheshimu mwenzake kwa sababu hawajazoeana. Mke anapeleka maji bafuni, mume anatoka kazini anavua koti na maandalizi.
Lakini wacha waishi waanze kuzoeana. Mume atajipelekea maji mwenyewe bafuni, akija mwenyewe atakuwa koti lake hali pale. Sababu gani? Sasa mshazoeana. Kwa hiyo yale mazoea kidogo huwa inapunguza heshima. Kwa hiyo usiwache watu wakuzoee sana. Imeelezwa hivyo, wewe fanya utafiti zaidi ya kwamba hebu jaribu wakukose wakati mwingine wajue umuhimu wako, na pia mazoea ni yale yanachangiwa na kuwa na ujirani sana, kuishi karibia sana, baadaye hata wanafamilia wanapoishi karibia wanaweza wakapunguziana heshima. Ndio maana nasema hebu jaribuni kuishi mbalimbali kidogo, mtajengeana heshima. Haya ndio mambo ambayo watafiti wameeleza. Tusipoyachunga basi heshima yetu kwa watu itapunguka. Kwa hiyo tumejaribu kueleza mambo yanayojenga heshima, vyanzo vya heshima vinachimbuka katika machimbuko matano. Lakini hata hivyo haya mambo tuliyoyataja pia yanaweza yakachangia heshima ya mtu kuweza kuharibika. Muombe Allah atujalie kwa wale wenye kusikia maneno ya sawa na kuifuata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Naam, assalamu alaikum.
Umeandika hizo nukta?
Kwa 11, kuna moja chini imeponyoka. Moja itakuwa.